Wa Al Hilal Omdurman ya Sudani, ambapo lengo kubwa ni maandalizi yao kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo tayari ratiba imeweza kutoka na amefahamika ambaye atacheza naye mara baada ya mchezo wa awali kuweza kucheza, ambapo Simba wao hawakuanzia hatua za awali, na mpinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba ndo huyu ambaye tayari wamekwisha kumfahamu, ambaye ni Al Ahli Tripoli kutokea huko Libya, ambaye wataenda kucheza naye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kwamba Simba wameona kwamba hii ni timu ambayo sio ya kuchukulia poa, ndio maana wameamua kufanya maamuzi ya kucheza mechi ya kirafiki na Al Hilal kuendelea kujiweka vyema zaidi, licha ya kwamba tayari ligi kuu soka Tanzania bara imekwisha kuanza na tayari Simba wamekwisha kucheza michezo miwili. Hivyo wameona kwamba kuna muda mrefu wa kukaa kuendelea kujiweka sawa, kujiandaa kuelekea mchezo ambao mchezo wa kwanza utapigwa Septemba 13 hadi 15 na itakuwa ndani ya ardhi ya Libya, ambapo Ahli Tripoli ndio atakuwa mwenyeji wa huo mchezo, Simba akianzia ugenini. Hivyo ni kujuze tu, lakini Ahli Tripoli sio timu ya kizembe sana, ndio maana Simba wamechukulia serious kwa sababu wamefanikiwa kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pia, kama ambavyo Simba wameshashiriki mara kadhaa, mara moja, huku mwaka 2022 walicheza nusu fainali kombe la shirikisho Afrika wakatolewa na Orlando Pirates ambao walimwondoa Simba Sports Club kwa mikwaju ya penalty. Ahli Tripoli ilianzishwa rasmi Septemba 19 mwaka 1950. Ni miongoni mwa timu zenye mafanikio zaidi katika soka la nchi ya Libya, ambapo tayari wametoa makombe 7, Libyan Cup, Libyan Super Cup wametoa makombe mawili, Libya Premier League wametoa makombe 13. Kwa mujibu wa Transfer Market, kikosi cha Ahli Tripoli kina thamani ya bilioni 6 za Kitanzania, huku Agustino Cristovai Pansie Mabululu ndiye mchezaji hali zaidi katika kikosi hicho akitajwa kuwa na thamani ya bilioni 2 za Kitanzania. Huku kwa upande wa Simba tunafahamu thamani ya transfer market kwao ni bilioni 7 ambazo ziliwekwa wazi, hivyo wako mbali sana na Ahli Tripoli. Mengi yamezungumzwa, maana kila vilabu vinaendelea kujiweka sawa, kujiandaa kwenda kufanya makubwa zaidi kunako michuano ya kimataifa. Hivyo Simba wamedondokea shirikisho na hivyo wanahitaji kufanya vyema huko, na ndio maana wameandaa mchezo huu wa kirafiki ambao wataenda kucheza. Tujuze maoni yako kuhusiana na hili na maamuzi ya Simba, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.